Mjumbe wenu amesema kuhusu mambo ya barabara na nimesikia. Wiki iliyopita tulitoa milioni 900 ya Meru County ya kukwamua barabara zenu. Wewe utaongea na waziri wa barabara, atakwambia vile hiyo mpango inaendelea. Mbugua yuko area? Haya, huyu PS wangu yuko hapa, milioni 800 tuliweka. Make sure watu wa Meru wamepata hiyo pesa, barabara zao zikwamuliwe. Jambo la pili, unasema hawa vijana wangu wa TVET hawana workshop. Hawa vijana, wewe mheshimiwa, wiki ijayo unipitie, nitakutafutia milioni 10 ukuje ujengee hawa workshop ili vijana hawa waendelee pamoja. Sawa sawa. Alafu hiyo maneno ya basi, unasema basi ilikuwa ya shule fulani hapo, ile ya Nkuene Girls, huyu Profesa Kindiki atatafuta ya Nkuene Girls alete. Ile ingine ni gani? Eh? Njageri. Njagene iko hapa. Huyu mtu wangu huyu wa mkono huyu anaitwa Ichung'wah. Wewe Ichung'wah, enda tafuta basi ya hiyo shule, ukishindwa uniulize, ulete hiyo basi, si ndio? Eh? Na nimewapatia mwezi mmoja hiyo basi iwe hapo. Nasikia Ichung'wah, mlete basi. Tumekubaliana, si kazi ni kugawana, kila mtu tusaidiane, tuko pamoja. Niko na msichana hapa ambaye mmenisaidia, ananifanyia kazi. Huyu msichana anaitwa Roslyn, ni principal secretary wangu wa mambo ya diaspora affairs. Yeye ndiye anapanga ile inaitwa kazi majuu. Yeye ndiye ananisaidia kupanga vijana wanaoenda kule Ujerumani, wanaenda Ufaransa, wanaenda Marekani, wanaenda UAE, wanaenda Austria na sehemu zile zingine. Huyu msichana amenisaidia, amepanga vijana wa Kenya zaidi ya 190,000 wameenda nchi za nje kwenda kupata kazi, walipwe madola, walete pesa nyumbani. Mpigeni makofi huyu msichana wenu jameni. Na huyu msichana anatoka hapa Meru na anatoka hapa kwenu. Wewe Roslyn, si uongee dakika moja nisikie kama unaelewa maneno.
Antu ba Meru, mugeni kairi, twiteni ngugi cia Mwathani na tuciandikire Mwathani. Bas. Amen. Ningependa kuwasalimia sana watu wa Meru na sana sana wale vijana ambao wanafaidika katika huo mradi wetu wa kazi majuu. Vijana wa TVET mko wapi? Mko hapo, watu wa kazi majuu. Yeah. Haya, sawa, asanteni. Your Excellency, tuko na TVET kama ile ya Meru National Polytechnic, Mokeria, Mitungu and the others who are really succeeding and who are benefiting from this program ya Kazi Majuu. Your Excellency, tunaomba uendelee kutusupport na kutupa nguvu ndio tuweze kupeleka vijana wengine kazi. Tumesema kazi huku Kenya ni kazi kwa ground, kazi kwa mtandao kama vile Waziri Kabogo aliongea, na kazi majuu, kwa sababu kazi ni kazi. Na kushukuru kwa kunipatia kazi ya diaspora ndio niweze kuunganisha Meru, watu wa Meru na watu wa nchi yote ya Kenya na diaspora. Asante sana Mheshimiwa Rais.